Alifunga Ramadhani mwezi wa 9. Soma. Soma 4:1 Mathayo. Yesu pia amefunga. Mnadai Yesu ni mtoto ya Mungu, amefunga. Uzairi mnadai ni mtoto ya Mungu, amefunga. Mbona nyinyi hamfungi kama watoto ya Mungu? Soma hiyo.
Sasa anakuja kubishana mwenyewe na Yesu alifunga, unashinda kubishana nini wewe?
Anabishana nini? Soma hiyo mwalimu. Soma hiyo.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga, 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 akafunga.
Kisha Yesu. Endelea. Ati nini? Ati nini? Ati nini? Ati nini? Funga. Uzairi anafunga, Yesu anafunga. Wewe unakula. Wewe ni nani? Who are you? You are not fasting. Jesus is fasting. Uzairi is fasting. You are not fasting. Walifunga mwezi gani? 36:9 Yeremia. 36:9 Yeremia, msomaji? Msomaji achana yeye, soma 36:9. Walifunga mwezi gani? Soma hiyo tutoe. Nimetoa aya Yesu amefunga, sikutoa.
Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Waislamu nimetoa.
Abass Online TV yatupa matam.
Baniani kamili. Mpe huyo.
Waislamu kamili.
Kalia huyu. Nasema hivi, Mwenyezi Mungu ametuambia wala tamutuna illa wa antum. Usituletee siasa ya firqa. Sisi sote ni Waislamu na hatufi isipokuwa ni nini? Waislamu. Mimi msikiti wangu uko kila mahali. Kuna Masjid Abubakar iko hapa 6. Msikiti ziko nyingi. Kuna msikiti hapa Madina Mall, hizo misikiti yote naenda. Wewe kanisa yako inaitwaje?
Ngoja.
Sijauliza dhehebu.
Ngoja, ile ya Pangani Ahmadiyya unaenda?
Naenda kila msikiti.
Wacha kudanganya watu.
Wewe yako ni gani?
Wacha kudanganya.
Yako
Yangu ndio hii. Wagalatia 3 inasema hivi.
Haiko registered Kenya hiyo.
Inasema kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Mimi sijauliza msomaji chukua mic.
Na kama ninyi ni wa Kristo, ngoja, kama ninyi ni wa Kristo, ngoja, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu.
Tulia. Mimi sijauliza kama nyinyi ni Wakristo. Mimi nimeuliza kanisa yako inaitwaje? Ai. Yesu una kanisa? Kanisa una?
Twende maswali bwana.
Kanisa unayo una?
Msikiti wako unaitwaje?
Msijama Abubakar.
Msikiti wa Abubakar. Na hii inaitwaje iko hapa?
Mimi hii gani hiyo?
Hii iko hapa juu ya hii nyumba hii ya Are Plaza.
Hii oh, inaitwa Yale Plaza.
Inaitwaje?
Si inaitwa Yale Plaza.
Sio yako hiyo. Yako ni Abubakar.
Naenda pia hiyo.
Yako ni Abubakar.
Naenda Abubakar, naenda hii.
Na hii ya Mariam iko hapa Majengo.
Naenda pia.
Hiyo hiyo. Sasa unasemaje yako ni Abubakar tena ya Mariam?
Kwa sababu iko, kwa sababu nasema hivi, nasema Abubakar kwa sababu nyumba yangu iko karibu na Masjid.
Tena hii iko hapa. Sasa yako ni gani? Wacha tuende maswali bwana.
Nasema hivi, nyumba yangu iko karibu na Masjid Abubakar. Wewe yako iko karibu na kanisa gani?
Yangu kanisa ambayo mimi naenda kwa pale 8th Street.
Inaitwaje?
Sasa yangu inaitwaje? Inaitwa Eastleigh Fellowship Center.
Oh, si ungesema kutoka mwanzo hivyo.
Naam. Na yako inaitwa Abubakar.
Kwanza Eastleigh Fellowship Center imeanzishwa na watu ambao wanaitwa Mormons. Na hiyo taarifa una hao ndo
Mormon. Sasa wewe unatufundisha vitu vya Mormon. Mormon ni ango wako. Acha niendelee.
Mormon ndo walianzisha.
Kwa sababu Mormon ni ango yako.
Na Mormon subiri, na Mormon waliwacha hii Biblia wako na Biblia ingine.
Mormon ni ango yako. Wewe unajua. Wewe ndio unajua Mormon. Wewe ndio, mimi sio Mormon. Wewe ndio unajua Mormon.
Wao ndo walianzisha.
Na wewe ni Wahabi.
Mimi
Wale Boko Haram, Al-Shabaab, sio hawa ya msikiti hapa.
sasa unaweza chuki hiyo sasa.
Huyo anaanza
Hapana, ana chuki katika nafsi, kwa sababu mtu yeyote ana chuki katika nafsi, mdomo itatoa, mdomo itatoa.
Twende maswali bwana. Maswali wacha mchezo.
Mimi nimetaja Boko Haram, mimi nimesema imeanzishwa na nani? Mormon. Na Mormon ni Wakristo kama wewe.
Na yako imeanziwa na Wahabi ambao ni nani?
Asilimu aende asome ndiye ataelewa.
Boko Haram.
Asilimu mwanzo ndiye aelewe hiyo.
Sasa sina shida, wameanzishwa na Mormon.
Sawa, tuendelee.
Sasa wewe ungesema hivi, ungetufundisha Mormon kina nani?
Twende maswali jamani. Twende maswali. Mimi sijui Mormon.
Kalia huyu. Oh, hujui Mormon?
Asilimu aende asome mwanzo.
Sijui Mormon.
Wewe unaenda kanisa hata hujui imeanzishwa na nani?
Mormon. Siabudu Mormon. Mimi na hapana.
Unaabudu kanisa hii ya Eastleigh Fellowship.
Inaitwa Mormon. Wacha kudanganya watu bwana. Si hapa tunaweza enda na wewe.
Asilimu ndiye ataelewa Uislamu.
Imeanzishwa na nani kama sio Mormon?
Na imeanza na Mormon. Imeanziwa na Wakenya.
Gani? Nani?
Masjid Abubakar imejengwa na nani? Imeanziwa na nani?
Oh, imejengwa na Waislamu. Sasa fanya hivi.
Twende maswali.
Angalia Joseph, nisikize vizuri sana.
Twende maswali tu.
Una swali ya kuuliza?
Naam.
Unayo?
Naam.
Uliza nikujibu na usilimu.
Swali yangu ni hii.
Na usilimu.
Swali yangu ni hii.
Ikijibiwa unasilimu.
Sasa wewe usipojibu unaokoka.
Naokoka.
Unaokoka.
Na wewe unasilimu.
So kuokoka na kusilimu, ukiwa ndani ya moto, uambiwe unataka kusilimu ama kuokoka, utafanya nini?
Nitaokoka.
Utaokoka. Sasa si uokoke kutoka jehanamu, silimu.
Mpe huyo. Mpe huyo.
Silimu ufanye.
Mpe huyo. 52:27 Qur'ani.
52 aya yake ni ya 27 Al-Karim. Inasema hivi, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Wacha nimfundishe kuokoka maana yake hata ajui kwa mjibu wa Qur'ani 52:27.
Sasa sijauliza hata swali.
Basi Mwenyezi Mungu ametufanyia ihsani,
Ndio uulize swali basi. Mwenyezi Mungu ametufanyia ihsani sisi Waislamu,
ametutia peponi
ametutia sisi Waislamu peponi.
na ametuokoa na adhabu ya pepo za moto.
Mungu ametuokoa na adhabu, ametutia peponi. Sababu ya sisi kuokolewa na moto na kuingizwa peponi, yani kuokolewa na moto na Mwenyezi Mungu kutuingiza peponi ni gani? Endelea.
Hakika sisi zamani
Hakika sisi zamani, kabla ya kurudi kwa Mungu, zamani tukiwa hapa duniani,
tulikuwa tukimwabudu yeye tu Mwenyezi Mungu.
unaona sasa, ndio maana tunamwabudu hapa Mungu duniani, tunamwabudu tukisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ndio tukifika mbele yake atuokoe na moto wa Jehannam, atupatie peponi. Huko kiyama haijafika, unaokoka nini? Mpe.
Wacha niulize swali.
Una swali ya kuuliza?
Wacha niulize swali langu mwalimu.
Swali unayo?
Si tulia bwana, usiwe na wasiwasi na haraka.
Uliza swali. Nani ana wasiwasi?
Usiwe na wasiwasi na haraka mpaka.
Mimi na wasiwasi na Abu Jahl. Angalia huyu. Uliza swali.
Sasa ndugu yangu
Angalia na nini? Uliza swali.
nauliza hivi mwalimu, nauliza hivi hapo Anwar.
Anakimbia kwa Qur'ani.
Kama hutaki kuitwa Abu Jahl, silimu.
Abjali ni baba ya Muhammad. Si unajua? Na mimi sina uhusiano na Muhammad. Si wewe ndio Muislamu. Si wewe ndio Abu Jahali, kwa sababu nataka uitwe kwa sababu ni baba ya Muhammad.
Anaitwa Abu Jahl kwa sababu alikataa Muhammad, na wewe unaitwa Abu Jahl kwa sababu umekataa Muhammad.
Baba ya Muhammad. Baba ya Muhammad. Hauna heshima hata kwa baba ya mtume yako.
Ni kafiri kama wewe.
Ni kafiri. Abdalla pia si ni kafiri.
Sasa hiyo sijui.
Mina si ni kafiri.
Nani?
Amina.
Andiko.
Muttalib si makafiri.
Andiko.
Nionyeshe andiko walikuwa Waislamu.
Wewe toa andiko.
Nipatie andiko walikuwa Waislamu.
Wewe umesema ni makafiri.
Nipatie andiko walikuwa Waislamu.
Sasa hivi ngoja.
Nipatie andiko Abdul Muttalib alikuwa Muislamu.
Wewe ni Abu Jahal, subiri basi.
Amina alikuwa mama na baba mtume
Wewe ni Abu Jahal na ID tunabadilisha, tutakuita Abu Jahal.
na hata swali yangu haja niende swali, acha kunipigia tu kelele.
Una swali ya kuuliza? Uliza Abu Jahal swali.
Wacha nikuulize swali.
Wasala Abu Jahal, uliza swali.
Abdali
Si uulize.
ni sawa.
Wasawa, takbir.
Swali yangu ni 13.
Takbir. Amesema ni sawa. Abu Jahal, uliza swali.
Na wewe ni Judas Iscariot. Pilato. Pilato. Wacha niulize Pilato swali.
Umesikia kuna Juda Mkristo, kuna Juda Muislamu.
Wacha niulize Pilato swali. Pilato nauliza hivi. Nauliza hivi Pilato. Sikiza, somea Pilato asikie.
Abu Jahal, uliza swali.
Ameenda kwa Qur'an. Ameenda kwa Qur'an.
Pilato ni yule alitaka Yesu auawe. Sisi tunamnusuru Isa ibn Maryam, tunasema hakuuawa, wama kataluhu wama salabuhu.
Wama salamu.
Wewe ndio unasema Yesu ameuawa, wewe ndio Pilato, wewe ndio Yuda, kwa sababu Yuda ni jina la Kikristo. Mimi ni Muislamu.
Soma aya bwana. Sasa wewe unajitetea.
Abu Jahal, uliza swali.
Wacha magombano na matusi. Soma andiko.
Uliza.
Ameingia kwa Qur'an.
Usome aya.
Soma, msomee. Sura gani?
13:1 Yohana. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye ali amewapenda watu wake katika ulimwengu.
Naam. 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 Patie.
Hapa Yesu yuko hapa duniani. Na Yesu alikuwa anajua siku ya Pasaka. Yesu alikuwa anajua Pasaka.
Naam.
Soma katika kitabu ya Walawi 23, Musa alikuwa anajua Pasaka. Sawa sawa. Musa alikuwa anajua nini?
Pasaka. Swali yako?
Na Yesu anajua Pasaka.
Sawa. Hata mimi najua Pasaka. Swali yako?
Na wakati huu ni wakati wa Pasaka.
Uliza swali.
Na ni wakati wa Ramadhani.
Uliza swali.
Sasa kwa nini sinauliza swali jamani?
Haya, uliza.
Sasa uko na pressure ya nini?
Auliza.
Nauliza Anwar, nipatie mtume kando na Muhammad ambaye alikuwa anajua Ramadhani.
Mpa huyo. Yoeli 1:14. Kwanza anzia Qur'ani, Ramadhani maana yake nini? Sura ya pili 183.
Ramadhani, yeah.
Kisha narudi kwenye Pasaka. Sijasahau Pasaka.
Mimi nataka Pasaka.
Soma hiyo mwalimu. Yoeli 1:14.
Haya, Yoeli
Inakatakata yenyewe.
Umesema tuanze 183 mwalimu.
Anza kisha uende kwa Yoeli. Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Nakupatia, amesema nitajie mtu mmoja ambaye anajua Ramadhani.
Ramadhani.
Soma hiyo.
Enyi mlioamini,
Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu
mmelazimishwa kufunga
kutiba alaikum siyam, mumelazimishwa kufunga
kama waliolazimishwa kufunga waliokuwa kabla yenu.
kabla yenu. Mungu ametaja kufunga hii kama siamu, saumu. Qur'ani imetaja saumu, kufunga saumu, na saumu huwa inafungwa mwezi wa Ramadhani. Je, kuna watu walikuwa wanajua saumu kabla yetu na walikuwa wanafunga mwezi wa Ramadhani? Kitabu cha Yoeli 1:14, Yoeli 2:15, Isaia 58:4. Soma yote.
Takaseni saumu, takaseni
Rudia tena. Rudia tena.
takaseni saumu.
Saumu. Yoeli anasema anatambua Sauli. Enda 2:15.
2:15. Pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, takaseni saumu.
Ati nini? Huyo nabii ametaja mara mbili saumu, bado ikatajwa na Isaia 58:4.
58 aya yake ni ya 4.
Unatingisha kichwa, si umeitisha mwenyewe.
Hauna usome tu, najua hiyo unasoma.
Soma hiyo. Soma. Soma.
Hawa ndio wale waliokuwa kabla yake Muhammad.
Wanataja saumu kabisa. Sasa wapi Wakristo wanafunga saumu? Waislamu tu ndo wanafunga saumu, na Allah alipoambiwa kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, waliposikia saumu Waislamu wanafunga saumu. Je, kuna Mkristo anafunganga saumu? Soma hiyo.
Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kugombana na kupigwa kwa ngumi ya uovu.
Tazama, nyinyi mwafunga mpate kushindana nyinyi Wakristo. Endelea. Endelea.
Hamfungi siku hii ya leo
Hamfungi siku hii ya leo.
hata kuisikizisha sauti yenu juu.
Endelea. 5.
Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi?
Je, kufunga namna hii ati nini?
Ni saumu niliyoichagua mimi
Chagua mimi. Kumbe kufunga ni saumu aliyochagua nani?
Mungu.
Mungu Allah. Mwezi gani? Yeremia 36:9, mwezi wa 9, mwezi wa Ramadhani.
Yeremia 36 aya yake ya 9 inasema hivi:
Soma sasa, Abu Jahal ashindane sasa. Sasa kisha narudi kwenye Pasaka, sijasahau. Soma hiyo.
Basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu
Basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakini
mwana wa Yosia mfalme wa Yuda,
mwana wa Yosia. Kisha kameraman tafadhali ameficha
katika mwezi wa kenda,
Katika mwezi wa 9, yani mwezi wa 9, na Ramadhan inaanguka katika mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu.
watu
Endelea. Watu wote kama vile Waislamu wote.
wote wa Yerusalemu wakapiga mbiu ya kufunga.
Unaona wanafunga mwezi wa 9 ambaye ni Ramadhan. Ni Bible imetaja, Waislamu imetaja, haikutaja?
Imetajwa
Ashindane. Saumu imetaja, haikutajwa? Imetajwa. Arudi kwenye Pasaka. Mkristo anayedai anashika Pasaka ni haramu. Kitabu cha Yohana 6:4, Pasaka ni ya kina nani? Soma hiyo.
6:4, kitabu ni Yohana ambaye inasema hivi mwalimu:
Ni ya kina nani sasa? Yeye anijibu, mimi nishamjibu ya Ramadhani na ya kufunga saumu.
na
Sasa soma na Pasaka.
Pasaka sikukuu ya Wayahudi, na Pasaka sikukuu ya
Wayahudi. Rudia tena. Na Pasaka Wayahudi. Tunaambiwa na Bible Pasaka ni sikukuu ya watu gani?
Wayahudi,
Swali mpe huyu. Wewe ni Myahudi ni Mwafrika?
Tuanze kurudia kwanza. Sikiza kidogo.
Jibu swali yangu, yako nishajibu.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Jibu yangu, yako nishajibu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Usiwe na haraka.
Joseph, mpatie msomaji, atushindani, mpe msomaji.
Tulia tu. Si mimi nimekusikiza. Nimekusikiza. Si nimekusikiza. Hata mimi nataka.
Rudia aya, usijifanye hujasikia. Rudia aya.
na Pasaka sikukuu ya Wayahudi.
Wayahudi. Usichukue mic, sikiza swali yangu. Pasaka ni sikukuu ya Wayahudi. Swali, wewe Joseph ni Myahudi au ni Mwafrika? Waislamu sawa sio sawa?
Ngoja.
Ndugu yangu, wacha ngoja tufanye hivi.
Jibu hiyo swali. Nimekuuliza,
Usiweke fence. Kama tuna discuss, let us discuss on fair ground. Umezungumzia neno saumu. Ningependa ngoja kwanza, ngoja.
jibu swali langu.
Ningependa uambie hawa watu neno saumu kwa Kiswahili inamaanisha nini?
Saumu ni neno la Kiarabu, inamaanisha kufunga.
Inamaanisha? Sasa ukiona neno kufunga tu, fasting inaitwa nini? Saumu. Saumu haimaanishi Ramadhani.
Saumu inamaanisha Ramadhani ni mwezi wa 9.
Haimaanishi Ramadhani.
Ramadhani ni mwezi.
Na Ramadhani ni mwezi.
Nasema hivi, Ramadhani ni mwezi.
Don't cheat us. Saumu ni kufunga.
Nasema hivi, Ramadhani, ngoja Joseph.
Sasa mimi nauliza, ngoja.
Msomaji, chukua maiki. Chukua maiki msomaji. Chukua maiki msomaji. Chukua maiki. Ungeniuliza hivi, mwezi wa Ramadhani wapi ilisemekana watu wafunge? Aliuliza kuuliza. Aliuliza kuuliza. Ramadhani ni mwezi na funga ya Ramadhani inaitwa saumu. Angalia huyu. Funga ya Ramadhani inaitwa saumu. Nimekwambia Ramadhani katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa 9, na mwezi wa 9 Biblia imesema watu wafunge, tena wafunge saumu. Imejibiwa haijajibiwa?
Ramadhani.
Sasa unataka ubishi tu, mpe abishane.
Imejibiwa. Huyu ni self confused.
Ako confused, pindana sasa.
Mwalimu, ngoja ngoja. Tulia, wacha tufundishe watu mambo ya ukweli. Mambo ya siasa na kupiga kelele tuachane nayo. Wayahudi wako na kalenda yao. Mwezi wa 9 kwa kalenda ya Wayahudi inaitwa nini? Inaitwa Kisleu.
Kabisa. Sawa kabisa.
Na mwezi huu tuko, ngoja ngoja.
Nisikize watu. Joseph, usiende mbele.
Mwezi huu tuko kwa Wayahudi ni mwezi wa kwanza unaitwa Abibu. Wewe uko mwezi wa 9.
Nisikize basi. Nisikize kidogo.
Tulia tulia.
Nisikize.
Sisi hata mimi niongee.
Joseph, usishindane.
Ngoja tuende taratibu.
Nyamaza kidogo basi, tushauriane.
Ongea ongea.
Tushauriane. Wewe ongea, naongea na wewe.
Ongea. Ongea uongo tu.
Umesema mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiyahudi inaitwaje?
Kisleu.
Na katika kalenda ya Kiarabu mwezi wa 9 inaitwaje?
Ramadhani.
Kumbe walikuwa wanafunga Ramadhani kwa lugha ya Kiyahudi ni Kiislamu.
Kisleu sio. Ngoja ngoja, wacha ngoja ngoja.
Waislamu, takbir!
Hauwezi tumia ukora. Ngoja.
Takbir! Ni kama useme Septemba.
Ngoja tulia. Tulia tulia.
Subiri.
Tulia.
Subiri, tulia, chukua maiki msomaji.
Huu ni mwezi gani? Huu ni mwezi gani?
Chukua maiki msomaji.
Ngoja, huu ni mwezi gani kwa Wayahudi? Ngoja.
Chukua maiki msomaji, tulia wewe. Unashindana nini? Mwezi wa 9 katika Gregorian calendar inaitwa Septemba. Na katika lugha ya Kiyahudi inaitwa Kisleu, na katika lugha ya Kiarabu inaitwa Ramadhani, na wakalazimishwa mwezi wa 9 watu kufunga. Swali nauliza, nisikizeni Waislamu, swali yangu nauliza. Mayahudi walikuwa wanafunga mwezi wa 9 unaitwa Kisleu, sawa. Waarabu wanafunga mwezi wa 9 kwa lugha ya Kiarabu inaitwa Ramadhan, na Waislamu wanafunga inaitwa Ramadhan. Swali, Wakristo wanafunga mwezi gani? Ya Waarabu tumeona na ya Wayahudi tumeona, Wakristo wanafunga mwezi gani? Swali sio swali, mpe ajibu. Mnafunga mwezi gani?
Mwalimu tulia, usiwe na haraka na wasiwasi ambao hakuna.
Hakuna mahali naenda.
Usiwe na haraka ambayo hakuna.
Kufunga ni mwezi wa 9.
Ngoja tulia, tuongee vitu watu wanaelewa jamani. Sio kubishana.
Hawezani, wewe unabishana.
Ngoja tulia tulia. Tulia niongee hata mimi.
Wewe unabishana.
Mwezi huu kwa kalenda ya Wayahudi ni mwezi wa kwanza.
Andiko si mwezi wa kwanza, ni mwezi wa 9.
Ngoja ngoja. Andiko. Kutoka 13, kutoka 13 nisomee mstari wa 4.
Unashindana. Unashindana. Joseph, sitaki ubishi. Sitaki ubishi. Sitaki ubishi.
Situongee pole pole.
Mwezi saa hii katika Wayahudi ni mwezi wa 9 unaitwa Kisleu.
Hapana, hapana ndugu yangu.
Haya.
Mwezi huu ni wa kwanza kwa Wayahudi, inaitwa mwezi wa Pasaka.
Ngoja. Sawa.
Wayahudi wanangojea kusherehekea Pasaka.
Haya, ngoja. Subiri.
Ukiniambia ni mwezi wa Ramadhani unatoa wapi?
Unashindana. Pasaka ni kitu nyingine, ilikuwa ni katika mwezi ambayo Allah ameeleza katika mwezi tunafunga Ashura. Mwezi gani? Muharram. Pasaka ilikuwa siku ya Ashura, wakati Musa aliwaokoa Wayahudi, ndiyo Pasaka, na ni katika mwezi wa 10 katika kalenda ya Kiislamu. Ashura inakuja katika Muharram. Wewe unaongelea masala mengine, mimi siko huko. Ashura, Pasaka ya Wayahudi sio mwezi huu. Pasaka ya Wayahudi ni mwezi wa 10 ni mwezi wa kwanza Muharram, ilikuwa ni mwezi wa kwanza.
Tulia.
Tutoke huko, narudi kwa Joseph.
Ngoja, tulia kidogo.
Uwepi hapa, uwepi?
Ngoja tulia, nakuja kwa hiyo aya.
Mimi nimeuliza, subiri msomaji, chukua maiki, swali yangu lazima ujibu.
Si hata mimi naongea.
Waislamu wanafunga mwezi wa 9 unaitwa Ramadhani. Wayahudi wanafunga mwezi wa 9 unaitwa Kisleu. Wakristo mnafunga mwezi gani? Wayahudi na Waislamu wanafunga same month. Same month. Ni mwezi gani? Ni mwezi gani?
Mwezi wa tisa,
Mwezi wa 9. Waislamu wanafunga mwezi wa 9, Wayahudi wanafunga mwezi wa 9. Rudia Yeremia 36:9.
30 6 aya
Rudia tena tuone Wayahudi wanafunga mwezi gani? Wayahudi waliopewa Taurat wanafunga mwezi wa 9. Wewe ita Ramadhan, wewe ita Kisleu, shauri yako, lakini mwezi ni mwezi wa 9. Wayahudi wanafunga. Swali, Wakristo wanafunga mwezi gani? Mbona nyinyi hamuna mwezi wenu? Wayahudi na Waislamu wameungana wanafunga mwezi wa 9. Nyinyi mnafunga gani? Rudia andiko.
Basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda
Ehe. Endelea. Endelea. Kenda ni mwezi gani Waislamu?
9 9
Kenda ni mwezi gani? Katika lugha ya Kiswahili kenda ni ngapi?
9,
9. Mwezi wa kenda, mwezi wa 9. Ita jina hilo unataka. Ita Ramadhan, bora tu usiite ni Shawwal ama ni Shaaban. Ita ile jina unataka. Ita Kisleu, sijui nini, ita Septemba, wewe ndio utajua. Mwezi wa 9 ikifika nini walifanya? Endelea. Watu wote msikanyage wale, ehe.
Watu wote waliokuwa katika Yerusalemu
Watu wote waliokuwa katika Yerusalemu, hahitaji Roma ya Wakristo. Wakristo headquarter yao ni Italy, Rome. Watu wote waliokuja katika Yerusalemu. Endelea.
na watu
Watu wanakanyaga wale.
ayo check
Ehe. Endelea.
na wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga.
Endelea. Mwezi huo wa 9, mwezi kufunga, mwezi huo wa 9. Swali yangu, Pasaka ukisoma ni sikukuu ya Wayahudi, sio ya Wakristo. Nimesoma Yohana 6:4, na hapo tunaona Wayahudi wanafunga mwezi wa 9 na Waislamu wanafunga mwezi wa 9. Swali nauliza, swali mbili tu, moja ya Pasaka, moja ya kufunga. Swali ya kwanza ya kufunga, nyinyi Wakristo mnafunga mwezi gani? Je, nyinyi ni Wayahudi? Kwa sababu Pasaka ni ya Wayahudi. Ajibu kama ni mwanaume. Nakupa simu S10 ukijibu saa hii. Jibu. Usipojibu nachukua mic. Hapa kwa kulalamika, lalamika police station.
Ngoja, ngoja, ngoja. Unajua tunafundisha hawa watu wote wamesimama hapa sisi bure.
Sio kusema unifundishe, jibu swali.
Ngoja. Wacha tueleze.
Hatuja kuita utufundishe, jibu swali.
Ngoja, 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 ngoja. Just
Nyinyi Wakristo mnafunga mwezi gani?
sasa tunapishana.
Waislamu sawa sio sawa?
Tunapita hata wewe pia watu waongee.
Ajibu, asilete ubishi. Jibu swali.
Ngoja, ngoja.
Msomaji chukua mic, ungoje ni nini? Unangoja nini? Toa andiko. Kwani tunakubembeleza? Toa verse. Kama huna sema sina. Usibuy time. Usije ukasema tunakukataza mic. Hatukukatazi mic. We are giving you time. But lakini usi waste your time. Kwani kutoa aya inachukua dakika ngapi?
Ukinipatia mic nyamaza.
Msomaji chukua mic. Kutoa aya ni dakika ngapi? Si utoe aya usome Kumbukumbu la Taurati 6:4. Inasomwa. Tunaangalia Wakristo wanafunga mwezi wa 8. Ama utoe aya useme Wakristo wanafunga January. Si utoe aya. Hatutaki kushindana. I will not give you time to waste. Give me a verse, let us read. Sawa sio sawa? Leta aya tusome, short and clear. Ikishasomwa eleza, mpe. Wakristo wanafunga mwezi gani?
Ngoja, ngoja. Ngoja, you give me time.
Mwezi gani?
Ngoja niongee bwana. Sasa ukinizuia kuongea utakuwa unajalinda na number one, number one, number one.
Toa aya ndio uongee. Toa aya ndio uongee.
Ngoja. Number one umetuambia, wacha nisome.
Msomaji chukua maiki.
Ngoja sasa
Chukua maiki, sija kuuliza nimekwambia nini. Toa aya. Wakristo wanafunga mwezi wa 8, Wakristo wanafunga January. Toa verse. Maneno yako peleka kanisani. Hapa ni maandiko. Malalamishi police station. Hapa ni maandiko. Ukitaka kuridhika enda hoteli ushibe. Hapa ni aya. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqun.
In kuntum sadiqin.
Hatutaki maneno yako, leta verse. Hii ya Wakristo kufunga ni missing, hakuna. 6:4 Yohana. Niulize swali ya pili.
Yohana 6:4.
Jibu hiyo. Hii ya Wakristo hawana siku ya kufunga. Wakristo hawafungi. 6:4 Yohana. Hata nijibu dakika 100 ni porojo tu, hutoi verse.
Pasaka
Ungetoa verse ndio useme. Wewe unataka kusema kabla ya verse. Unataka kutia akida Biblia badala ya Biblia ikutia akida. Wewe unataka kutoa maneno yako ndio utoe verse baadaye. Toa verse kwanza, soma hiyo.
na Pasaka
Sikiliza sasa, Wakristo saa hii wanasherehekea Pasaka. Sikiliza, Pasaka ni ya nani? Soma.
sikukuu ya Wayahudi.
Bible inasema Pasaka sio ya Wakristo, ni akina nani? Ni akina nani?
Wayahudi, Wayahudi, Jews.
Mimi naona Mwafrika mweusi hapa. Swali nauliza, Biblia inasema Pasaka ni ya Wayahudi. Wewe Joseph ni Myahudi ama wewe ni Mwafrika? Mpe ajibu.
Wacha nisomee hiyo aya hiyo umesoma. Na Pasaka sikukuu ya Wayahudi.
Hapa hakuna kulalamika.
Ngoja.
Msomaji, chukua maiki.
Nisome jamani.
Jibu swali, sijakwambia usome. Jibu swali. Wewe ni Myahudi au ni Mwafrika? Mbona ile ya kufunga huku toa verse? Nimekuuliza Wakristo wanafunga mwezi gani? Sikitika sija kufanya Mkristo na jehanamu utaenda. Toa aya. Toa aya, wewe ni Myahudi, mpe huyo. Joseph, wewe ni Myahudi ama si Myahudi?
Ndugu yangu, give us time to discuss. Don't use your force. Don't use intimidation.
We are not discussing.
Tulia, tulia tuongee. Let us discuss in a free space.
Nimekuuliza swali, jibu swali.
Usitumie nguvu. Usitumie, ngoja, tulia.
Nani anatumia nguvu?
Just keep silent.
Nimekuuliza nini Joseph?
Tulia, tulia.
Nimekuuliza nini?
Sasa wewe kama tumuoga, tulia, give me time to speak.
Frankly speaking, nimekuuliza nini? Sasa una speak nini? Sio toa verse ndio speak.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ama Waislamu sio hivyo. Mimi aliponiuliza swali, chukua maiki, chukua maiki msomaji, chukua maiki.
Sasa hata siwezi ongea. Sasa
Aliponiuliza swali, niliongea porojo ama nilitoa andiko? Nilitoa andiko kwanza ama niliongea? Ameniuliza, nikaenda straight kwa verse. Nikatoa Qur'ani 2:183 ikasomwa. Nikatoa Yoeli 1:14 ikasomwa. Nikatoa Yoeli 2:15 ikasomwa. Nikatoa Isaia 58:5. Baada ya kutoa verse ndo nikaongea. Ama sio hivyo? Ama sivyo Waislamu?
Ndio hivyo,
Yeye kwa nini asitoe verse? Baada ya kusoma verse ndo aongee? Why hutaki kutoa verse kwanza?
anataka kuwaste time.
Toa verse. Hatutaki akili yako. Akili yako ndio imekufanya uwe Mkristo na ndio imefanya madhehebu kuwa 10,000. Sitaki your own mind. I want a verse. Nataka aya. Sawa sio sawa? Ama sio hivyo Waislamu? Nikimpa mic hata dakika 50 ni porojo tu, ni kuongea maneno ya akili yake. Kama ni akili yako ni ya kwako. Mimi ukiniuliza swali, I must give a verse to support my argument. Wewe unatoa argument kwanza ndio utoe verse. Toa verse ndio ulete argument. Mpe. Wakristo wanafunga mwezi gani na wewe ni Myahudi?
ngoja, nimeuliza ndugu yangu, sikia tu. Nilikuuliza swali, mtume gani alifunga Ramadhani?
Jibu. Nimetoa.
Umenisomea Yohana.
Nimetoa. Waislamu nimetoa, sikutoa.
Ngoja, umenisomea, ngoja, anaitwaje mtume? Wewe umesomea Yohakimu akitangaza kufunga Ramadhani, kufunga mwezi wa 9. Mtume gani alifunga Ramadhani?
Mpe.
Mtume gani?
Mpe huyo.
Yohakimu ni mtume gani?
Ezra 8:21. Mpe huyo. 8:21 Ezra. Natoa jina sasa mtume aliyetoa akafunga na kutolea. Ezra ni Uzair. Sikiliza Uzair anasemaje? Uzair ambaye Wayahudi wanasema ni Ibnullah. Soma hiyo Uzair anasemaje? Ezra 8:21. Anauliza ni mtume gani alifunga Ramadhan? Aliuliza hakuuliza? Mimi sitoe explanation, I first give a verse isomwe ndo niongee. Sawa sio sawa? Ameniuliza swali, siongei, silalamiki. Nimetoa verse, sikutoa. Nimetoa, sikutoa. Soma sasa. Sitaki maneno ya mtu. Aya ndio iseme, sio mimi. 8:21 Ezra.
8:21
Huyu kwa anaelewa argument. Argument hatutaki your own mind. We need a verse.
inasema hivi: ndipo nikaamuru kufunga.
Mwalimu unasoma neno yako. Ezra 8:21, kitabu cha Ezra.
Shekhe, ndio hiyo 8:21.
Anza 8:21.
Wacha tuanze 20.
21 enda.
Ndipo nikaamuru kufunga
Huyu ni Ezra akasema ndipo nikaamuru. Nini maana ya kuamuru? Ni amri. Nini maana ya kuamuru? Ni amri. Nikaamuru kufunga. Endelea.
hapo penye mto Ahava,
Tena huyu Ezra akasema tuliamuru kufunga mwezi katika mto wa Ahava kule Jerusalem. Endelea.
ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu
Ili wapate takwa. Wanafunga ili wapate takwa. Endelea.
na kutafuta kwake njia iliyonyoka.
Kwake Mungu walikuwa wanatafuta njia ihdina siratal mustaqim. Aliamuru kufunga. Swali, subiri basi huku niulize wewe, subiri. Alipoamuru kufunga, swali sasa, je, hiyo amri ilitekelezwa wakafunga au hawakufunga? Enda 23 sasa. Wakafanya ehe, ati nini?
Basi
Anza tena.
tukafunga, tukafunga, tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo.
Ehe, huyo hakuniuliza, aliniuliza hivi, nikatoa ni mwezi wa 9. Mwezi wa 9 Huyo Ezra akatoa amri watu kufunga, wakafunga. Aliniuliza nani alifunga kabla ya nyinyi Waislamu? Nilitoa sikutoa? Nimetoa. Ni Ezra akaamuru watu kufunga na wakafunga. Swali, nyinyi Wakristo mnafunga mwezi gani? Waislamu nimejibu sikujibu? Nimejibu sikujibu? Mwezi
Haujajibu. Mtume gani alifunga Ramadhani?
Ezra.
Nataka Ezra amesema alifunga Ramadhani. Mwezi wa ngapi? Hebu rudia hiyo aya.
Mwezi wa 9. Mpe arudie.
Nisomee Ezra alifunga Ramadhani mwezi wa 9.
Mpe arudie.
Mwalimu
Unashindana. Si amefunga. Na mwezi imesemekana ni mwezi wa 9. Soma hiyo na upige Yeremia 36:9.
Mwezi wa 9 alifunga.
Soma hiyo. Soma hiyo na usome hiyo.
Ezra 8
Mimi siongee maneno yangu, natoa aya tuna discuss. Wewe mbona una verse? Ama ni constitution ndio umehifadhi? Wale huyu. Ama ni verse unajua ni ya constitution tu. Soma hiyo aya. Soma aya.
Mtume alifunga Ramadhani.
Soma hiyo.
21.
21.
Kwanza watu wanafunga Ramadhani ama Saumu.
Soma hiyo. Watu hawafungi Ramadhani, wanafunga saumu wewe.
Sasa yeye anatuchanganya.
Ramadhani mwezi. Angalia huyu. Unashindana nini?
Ndipo
Ramadhani ni mwezi, kinachofanyika ibada inayofanyika Ramadhani ndio inaitwa saumu ama kufunga. Soma hiyo. Soma. Umezima. Soma mwalimu. Betri, betri, betri. Peleka betri. Joseph leo amekiona. Una bahati. Sikupi chance unless you give out a verse. So that verse isomwe ndio tusaidie. Lakini your own mind we don't need it. Akili yako kaa nayo, lakini leta verse. Mimi mnauliza nani alifunga? Nimekwambia ni Uzair amefunga kabla hata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uzair ameamua watu kufunga na amefunga. Nimetoa haya sikutoa? Nimetoa. Waqalat al-yahud Uzair ibn Allah, waqalat an-nasara Masih ibn Allah. Huyu mnaidai ni ibn Allah amefunga. Mbona nyinyi hamfungi? Huyu mnasema ni ibn Allah amefunga, nyinyi hamfungi. Hata Yesu alifunga. Mathayo 4:1 kwanza nimalize na Yesu. Hata Yesu alifunga. Soma hiyo. Alifunga Ramadhani. Mwezi wa 9. Soma. Soma 4:1 Mathayo. Yesu pia amefunga. Mnadai Yesu ni mtoto ya Mungu, amefunga.
kisha
Uzairi mnadai ni mtoto ya Mungu, amefunga. Mbona nyinyi hamfungi kama watoto ya Mungu? Soma hiyo.
sasa anakuja kubishana mwenyewe na Yesu alifunga, unashinda kubishana nini wewe?
Anabishana nini? Soma hiyo mwalimu. Soma hiyo.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga, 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 akafunga.
Kisha Yesu. Endelea. Ati nini? Ati nini? Ati nini? Ati nini? Funga. Uzairi anafunga, Yesu anafunga. Wewe unakula. Wewe ni nani? Who are you? You are not fasting. Jesus is fasting. Uzairi is fasting. You are not fasting. Walifunga mwezi gani? 36:9 Yeremia. 36:9 Yeremia, msomaji? Msomaji achana yeye, soma 36:9. Walifunga mwezi gani? Soma hiyo tutoe. Nimetoa aya Yesu amefunga, sikutoa. Waislamu nimetoa, sikutoa. Nimetoa. Mpaka Musa amefunga. Ukisoma Kumbukumbu la Taurati 9:8 amefunga. Hata Ibrahim amefunga. Mayahudi wote walifunga. Wakristo tu ndo wanakula. Watu wote wamefunga. Nyinyi tu ndo mnakula kama kobe. Soma hayo.
Basi ikawa katika mwaka wa tano wa Yehoyakimu
Endelea.
mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda, katika mwezi wa tisa
Endelea. Endelea. Mwezi gani? Ati gani? Mwezi wa 9. Mwezi wa 9.
Ramadhani kwa Kiarabu,
Endelea. Mwezi wa 9 in bracket Ramadhan. Endelea.
watu wote wote
Sio watu nusu nusu, watu wote.
wote kama vile Waislamu waliokuwa katika Yerusalemu, na watu wote wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda wakafunga.
Waliokuwa Yerusalemu. Wakafanyaje? Endelea. Wakapiga mbiu ya kufunga. Takbir. Mwezi wa Ramadhan inatangazwa Jerusalem.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Mwezi wa Ramadhan, mwezi wa 9, Jerusalem inatangazwa, inapigwa mbiu, inatangazwa kufunga. Nyinyi Wakristo hatujawahi sikia mkitangaza kufunga.
Waislam takbir.
Allahu akbar.
Mkristo mimi anisumbue. Ulinisumbue na niko na verse.
Hii dini yao inatukania mwenye
I have a lot of verses to support my argument. You have zero verses. I have many verses. Waislam takbir.
Allah.
Dhinacina kusoo laabanaya gaalku marka dhinacina kusoo laabanaya.